Watoto wetu ambao wako KMTC, wale wako university including Kisii University, wale wako kwa TVET zetu, tunawajengea hostels with the same housing fund. The housing fund inatusaidia kufanya affordable housing, inatusaidia kufanya markets na inatusaidia kufanya hostels for our students kwa TVET na university, na kujengea polisi na wale watumishi wengine wa umma manyumba, institutional housing. Kwa hivyo kwa watoto wetu hapa Kisii tumetangaza kujenga hostels ambazo itapatia wanafunzi wetu vyumba vya kulala 880, 880 units of bed capacity for hostels, na hiyo itagharimu serikali ya Kenya shilingi milioni 426, 426 million 880 bed capacity hostels for Kisii University, ndio watoto wetu wapate mahali pazuri pa kuishi. Tuendelee na hiyo kazi ya kujenga masoko, ya kujenga hostels ya watoto wetu. Tuendelee tusiendelee jameni? Kwa hivyo we want to make sure that we transform the economy. Na leo hii tuko hapa kwa sababu tungetaka wakulima, wanabiashara wadogo wadogo wafanye vikundi vyao, wafanye SACCOS, bodaboda kuwe na SACCOS, mama mboga kuwe na SACCOS, ndio msaada wa serikali uwafikie haraka na uwasaidie kupanua biashara zenu. Na vile vile tumesema tukingojea hiyo program ya serikali kama hiyo Nyota program na zile zingine ambao nimetaja, sababu tuko na ingine inaitwa KJET, Kenya Jobs for Economic Transformation Project. Tukingojea hizo project, tumesema kama viongozi tuweke mkono wetu kusaidia hiyo vikundi vya wanabiashara wadogo wadogo wapate stock ambao wataingia nazo kwa ile markets ambao tunawajengea, wapate stock ya kupanua biashara yao. Na hata kama hii pesa labda sio mingi sana, itasaidia pakubwa ili kupunguza mzigo wa kimaisha ya wananchi wetu. Kuna watu wengi wako na madharau mingi na kiburi kwa sababu wameshiba na wako na pesa mingi, hawaoni maana ya program kama hii. Hawajui ya kwamba yule kijana wa bodaboda ambaye anasumbuliwa na polisi wa traffic kila siku ni kwa sababu amekosa side mirror, side mirror peke yake. Na lazima sasa polisi wamsumbue, kwa sababu kama hauna side mirror unahatarisha maisha yako barabarani, unahatarisha maisha ya wale ambao ni abiria wako, unahatarisha maisha ya wale watumiaji barabara wengine. Lakini kuna vijana wengi hawezi kuafford hiyo side mirror, ndio anatembea na nduthi bila side mirror. Hii program kama itasaidia vijana wetu wa nduthi kutengeneza pikipiki na kuweka spare ambayo imepotea, iko makosa jameni? Kuna makosa? Hao kina mama mboga hao, akina mama wako na bidii mingi, lakini utajua ya kwamba ile bidii ya kina mama mboga wanafanya, ile stock wanatumia ni shilingi 5,000, ndio wanazungusha stock ya 5,000 ama 10,000. Huyo mama akipata another 10,000 kwa hiyo stock, she will have doubled a business. Na hiyo kwa kina mama ni pesa mingi, itasomesha watoto na chakula haitakosekana nyumbani, kwa sababu hawa kina mama ni kama wanajua kutunza pesa kuliko sisi wanaume. Ni kweli, si ni kweli? Si akina mama wanajua kumultiply pesa haraka. Mama akipata an extra 10,000 ameomoka na atakuwa mambo yake yote ya familia itafanyika. So hata sisi wanaume tujifunze kutoka kwa dada zetu na wake zetu na mama zetu Jinsi ya kuongeza mapeni na kuyatumia kwa mambo ya familia. Kwa hivyo hii pesa ambayo tunawasaidia mpate ni ya biashara, sio ya kukula. Usipitie pale sokoni na kukunywa naye chang'aa na pombe alafu unaenda nyumbani bila kitu. Na ndio tunasema muwe kwa vikundi, ndio hiyo pesa iende kwa kikundi, ni ya kusaidia members wa hiyo vikundi. Nikimalizia niseme hivi, katika hii masoko ambayo tunajenga pia iko na sehemu ya kina mama na wachuuzi kuuzia bidhaa zao, na iko na cold room. Iko na cold room. Cold room ni barafu ya kuhifadhi ile nyanya na sukuma wiki isioze, ndio mama auze hiyo stock mpaka siku ile itaisha. Leo, kesho, kesho kutwa, kuendelea namna hiyo mpaka siku ile stock itamalizika, kwa sababu kwa sasa wale wanauzia barabarani, kama stock haijaisha hiyo inaoza, kama ni nyanya inaoza. So the markets will help in preserving perishable products so that they can be sold for longer. Vile vile iko na social hall ya wale wanabiashara pale kufanya mkutano wao kama wale wanabiashara wakubwa wakubwa kule Nairobi. Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, leo nimefurahi kufika hapa, na mimi nimeletwa hapa na maneno ya maendeleo, maendeleo yenu na mambo ya wananchi. Najua hii stadium mnangojea ijengwe, si mnataka hii Nyanturugo Stadium hii ijengwe? Mungetaka niwatafutie pesa ya kujenga hii stadium? Nitafute pesa ya kujenga hii stadium? Wangapi wanasema tujengee vijana wetu stadium hapa? Sasa hiyo ndio maana ya kukuja mashinani, kwa sababu utasikia ile mahitaji wananchi wako nayo. Na mimi nikirudi Nairobi, tukiwa na Zahir, tunaenda kutafuta pesa ya kujenga hii stadium, ndio siku ile tutakuja campaign ya kura, tuwe na kitu ya kuambia wananchi. Tuendelee namna hiyo? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo? Tuwatafutie stadium, tuwatafutie barabara na markets na stima, na tusimame na wanabiashara wadogo wadogo. Tuendelee namna hiyo? Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo?
Nimesikia mandugu zangu wameongea mambo ya ukabila hapa, na mimi nasema jameni, tukisema tulete ukabila Kenya, sisi kina mama tutaweza kweli? Imagine mwanaume akitoa mbegu yake, yeye inajiita jina yake, na wewe mama ukipokea inajiita jina yake. Kwa mfano wewe ni Mkalenjin, alafu umezaa mtoto Mkisii, alafu ukabila ikuje wanasema kila mtu arudi kwao. Nani anaenda na mtoto? Nani ataenda na mtoto? Hii mambo ya ukabila nyinyi mnakubali? Mnakubali? Mimi nataka sisi kama kina mama tukue mbele kukashifu mambo ya ukabila. Wale viongozi ambao wanataka kutuletea mambo ya ukabila tuwakataze kabisa. Tunaelewana? Kwa sababu mimi mwenyewe ni Mkenya vile mnaniona hivi. Mimi ni Mkalenjin, nimeolewa na Mluya. Sasa hapo ndasema mimi ni kabila gani? Mimi kuanzia hapa hivi kwa shingo kurudi chini, kwa sababu ndio iko na mali ya watoto na multiplication, mimi ni Mluya. Alafu hii kichwa yangu mimi ni Mkalenjin. Kwa hivyo mimi ni Mkenya, si ndio? Na mimi najua nimesikia wakisema hapa tuko na wamama kutoka Kericho wameolewa hapa. Na pia kuna vijana kutoka hapa wameoa huko, si ni kweli? Kwa hivyo nawaomba kina mama, mambo ya ukabila tukatae. Na mambo ya morals ya watoto wetu. Biblia ilitupa laana, ikasema mtoto mpumbavu ni mzigo ya mama, si ndio? Kwa hivyo leo hii sisi tukikubali watoto wetu watukosee heshima, wakosee viongozi heshima, wakosee majirani heshima. Muhenga alisema asiyefunzwa na mama yake hufunzwa na nani? Na anayejua uchungu wa mama ni nani? Kwa hivyo saa zile mama atakuwa mtoto wake anafunzwa na ulimwengu, huyo mama atakuwa anasikia kivipi? Si ni machungu ya ajabu? Kwa hivyo tuhakikishe ya kuwa hata maadili kwa watoto wetu tunayatilia maanani.